Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 ambapo taifa la Tanzania lilifanya maamuzi ya kuchagua viongozi wanaowaamini ili waweze kuwaongoza. Wamarekani nao walifanya uchaguzi wao mwezi wa 11 wa kuchagua kiongozi ama viongozi wanaowahitaji, ambapo mpaka leo hii uchaguzi huo umegubikwa na sintofahamu nyingi na matukio yasiyo rafiki na haki za kibinadamu. Na huko Uganda, Rais Yoweri Museveni naye amezuia mitandao yote ya kijamii kuweza kufanya kazi wanapoelekea katika siku ya kupiga kura na kumchagua ama Waganda kuchagua viongozi wanaowataka kuwaongoza katika taifa la Uganda. Kuna msemo wa wahenga unaosema mla kala jana, mla leo kala nini? Ninayakumbuka maneno haya hasa baada ya kuangazia uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliomalizika tarehe 28 Oktoba na hatimaye Watanzania wakafanya maamuzi. Tulishuhudia ubalozi wa Marekani na balozi wa Marekani nchini Tanzania akionyesha wazi ulafi wake wa kutaka damu imwagike katika taifa la Tanzania. Lakini leo tunapoyazungumza haya ni kwamba Tanzania tunaiona ikipiga hatua na hata kutoa tenda kwa makampuni makubwa ya nje kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Ama kwa hakika hongereni sana Watanzania. Ndugu zetu Waganda wako jirani na wao, yule yule aliyetumika kama mwanasheria wa kumfadhili mmoja wa wanasiasa ambaye alikuja katika taifa la Tanzania, ndio huyo huyo anatumika tena kule Uganda na kufanya machafuko katika taifa la Uganda. Yoweri Museveni amezuia na amejua janja zote baada ya kujifunza kutoka katika taifa la Tanzania jinsi ya kukabiliana na mafashisti hawa. Wamarekani wao walifanya uchaguzi wao mwaka 2020 mwezi wa 11, na mpaka hivi leo tunavyozungumza bado hali ya sintofahamu imeendelea kuigubika taifa hilo, huku bwana Donald Trump akiendelea kusakamwa na kufungiwa hata vyombo vyake ama vyanzo vyake vya mawasiliano kama Twitter na mitandao mingine inayomilikiwa na Google. Lakini aina ya matukio hayo yalipotokea katika taifa la Tanzania, balozi huyu huyu wa Marekani alitoka na kunyoshea kidole taifa la Tanzania kwamba eti wanawaziba watu midomo kutokutumia mitandao ya kijamii katika kuweza kuwakilisha mawazo yao. Tunamtaka balozi wa Marekani atoke hadharani na kukemea kile kinachotokea katika taifa la Marekani hivi leo. Ama pia ninayo imani kubwa kwa Watanzania kujifunza mambo mengi kutokea kwa hiki kinachotokea katika taifa la Marekani. Lakini mwisho nimewawekea video tuliyoitafasiri wenyewe kwa lugha ya Kiswahili ili muone ufashisti wa Wamarekani na tabia yao halisi, na si hii ya kuigiza ya kujifanya ni mababa wa demokrasia, hali ni wanyang'anyi. Twenzetu.
Let me be very clear. One, scenes of chaos at the Capitol do not reflect true America.
Ngoja mimi niwe muwazi sana. Matukio korofi katika jiji haiakisi wa Marekani wa kweli na wala haiwakilishi jinsi sisi tulivyo.
Do not represent who we are.
Joe Biden, una hakika juu ya hilo?
Are you sure about that, Joe?
Pale mtu mwenye silaha anaposimama mbele ya mtu mweupe ambaye hana chochote.
An armed standoff? White male entitlement?
Lakini huenda wanasema ni habari za kufikiria, ila hiyo ndio inaonekana kuwa ni Marekani halisi.
Conspiracy theories? Sounds pretty American to me.
Mfano, angalia huyo mtu hapo mwenye mapembe,
Just look at this guy.
halafu tunasema sisi si ndivyo tulivyo kama taifa.
This is not who we are as a country.
It's not who we are. We're better than this.
Hivi sivyo tulivyo, tuko bora zaidi ya hivi.
You may be shocked by pictures of a mob invading the Capitol, Hapana.
Je, unaweza kushangaa na grupu la watu lililovamia katika mji mkuu?
But check out the paintings hanging behind them in the rotunda.
Hebu angalia hizo picha huko kwenye ukuta. Angalia picha hizi. Hatutakiwi kushangaa, maana kila siku imekuwa kama hivi.
We shouldn't be surprised, because we've always been like this.
Marekani ni taifa lililojengwa katika ardhi na watu walioibiwa, na kilichotokea siku ya Jumatano kinadhihirisha historia, kwa sababu vurugu ni vinasaba vya taifa letu ama ni DNA ya taifa letu.
America is a nation built on stolen land and stolen people. And if Wednesday's rampage feels historic, it's because violence is in our national DNA. A mob razed a whole block in Philadelphia because they didn't like, you guessed it, the election result.
1834 lilitokea tukio kama hilo. Huko Philadelphia, kikundi kingine kilijikusanya na walidhania kwamba eti wanahisi ni kwa sababu ya uchaguzi. Lakini 1861 baada ya Lincoln kuchaguliwa huko maeneo ya kusini, ambapo waliamua kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe na badala ya kukabidhiana madaraka kwa amani.
And after Lincoln was elected, the South launched a civil war rather than accept a peaceful transfer of power. Those Americans dreamed this flag would fly in the halls of the Capitol, but it never did, until now.
Ni ndoto wa Marekani kuona bendera hii inatembea katika maeneo yote ya miji, ila hawakufanya mpaka sasa. Hawawezi kuiba kutoka kwetu, hawawezi kutuambia kile tusichokiona, ila kile tulichokiona.
Taking up arms when you lose an election?
Kuchukua silaha pale unapopoteza uchaguzi, huu ni utamaduni wa Wamarekani.
That's American tradition.
Ninapoiangalia historia katika uchaguzi wa mwaka 1876, uchaguzi wa Hayes and Tilden.
Glad you remember that one, Ted.
Vizuri, unakumbuka huo mmoja, kipindi ambacho Wamarekani weusi ndio ilikuwa ajenda, karne ya Jim Crow, kukubaliana uchaguzi wa amani.
That was when Black Americans were subjected to a century of Jim Crow terror, a trade-off for electoral An hour after your speech on Wednesday, while you cowered inside, they hung a noose outside the Capitol.
Lakini lisali moja baada ya hotuba yako siku ya Jumatano, ukiwa na unafiki ndani yako, wameweka kitanzi juu ya kelele nje ya jengo la Capitol, na huku watu weusi wakisafisha uchafu.
And Black people cleaning up the mess?
Hii ni tabia nyingine ya Wamarekani, na hii ndiyo karne ya watu weupe inavyowaongoza.
That's another all-American tradition. This is where centuries of white entitlement leads.
Storm the Capitol and meet hardly any resistance.
Kuharibu mji na kukabiliana na vikwazo vyovyote watakavyokutana navyo. Polisi wamekuwa sio tishio tena, imechukua nafasi hii watu kupiga naye picha.
A cop is not a threat. He's a photo opportunity.
Badala ya jela na mahabusu, unaamua kukaa nao chini na kugonga nao glasi hawa watuhumiwa.
And instead of a jail cell, you toast your criminality in a hotel lobby.
Tena kwenye eneo la hoteli. Tunatazama na kujaribu katika damu za polisi zilizopotea ndani ya Marekani. Jambo la karibu ninaloweza kukumbuka nilipotumwa 2007 na 2008 katika taifa la Iraq.
Closest thing that I can think of that this reminds me of is the time I spent in Iraq in 2007 and 2008.
These aren't foreign insurgents, they are us.
Huyu ni mtumishi wa jeshi mwenye nafasi ya sergeant. Ndiyo sisi.
They shop at Walmart, they watch the Super Bowl, and they're not going anywhere.
Wakiangalia mtifuano na hawaendi popote. Tulikuwa watulivu na wazuri pale sheria ilipokiukwa. Sasa tunataka taifa letu.
And for the purest expression of the American way, just look at the man responsible for Wednesday's violence, a man who leads by Twitter, who knows that if you have enough money, they'll let you do anything.
Kutokana na muonekano halisi wa Marekani jinsi walivyo, tazama Bwana Trump jinsi ambavyo anajibu hiyo siku ya Jumatano. Mkorofi, mtu anayeongoza watu kwenye Twitter, anayejiona mwenye pesa nyingi sana, atakuacha ufanye kila kitu.
And he told us who he was, and we picked him because this is exactly who we are.
Alituambia alikuwa nani na sisi tukamchagua, na ni kwa sababu hivi ndivyo tulivyo. Tutafanya maandamano na nitakuwa pamoja nanyi.
We're going to walk down, and I'll be there with you. We're going to walk down.
America, land of the snake oil salesman.
O Marekani, ardhi ya nyoka na muuza mafuta.
Let me be very clear.
Acha mimi niwe mwazi, matukio tuliyoyaona katika mji mkuu hayamwakisi Mwamerika halisi.
Scenes of chaos at the Capitol reflect a true America.
No, Joe, this was a perfect distillation of everything America is and has always been.
Hapana Joe, hii ndiyo matukio ama ni uhalisia wa Marekani jinsi ambavyo Wamarekani walivyo.
Your platitude is a fantasy as absurd as QAnon, but repeating, this is not who we are, will somehow make it true.
Kwa kurudia kuwa hivi sivyo mlivyo, kwa kiwango kidogo sana inaweza kuwa ni kweli. Kiukweli hivi ni kila kitu ndivyo tulivyo.
Of course, this isn't everything we are.
Mtu mwenye umri wa miaka 82 ambao mikono yake ilitumika kuokota pamba kisha kwenda kwenye sanduku la kupiga kura na mkamchagua kijana wake kuwa ni seneta wa Amerika.
82-year-old hands that used to pick somebody else's cotton went to the polls her youngest son to be a United States Senator.
Just hours before the violence began, Georgia elected its first black senator.
Lisali moja kabla ya vurugu kuanza, George alichaguliwa kama seneta wa kwanza mwenye asili ya Afrika. Ila tunaweza kutambua uimara wetu kama tutaweza kuacha wazungu kuosha dhambi zetu.
But we can only realize our strength if we stop whitewashing our sins. We are a nation forged in racist violence, a society that values wealth over wisdom, a country where personal ambitions mean more than morality, masked with false piety, where citizens wreak havoc on the very institutions that enable them.
Ni taifa tulilojaa ubaguzi na ufedhuli. Ni jamii isiyojali wala kuthamini hekima. Jambo ambalo linalonisikitisha pamoja na baadhi ya Waafrika kufahamu ukweli huu, lakini bado wameendelea kuweka migongo yao iwe ni kama ngazi kwa Wamarekani kupanda na kuwa dhalimu kwa mataifa ama raia wa mataifa yao.
And get the t-shirt too.
Na hii ndiyo United States of America.
This is the United States of America.
Ukweli huu umewekwa wazi na naamini utakuwa ni mwiba mchungu kwa wale wote wanaojifanya ni wasomi lakini pia ni wanasiasa, na upande wa pili wamekuwa ni vibaraka wa kubeba matukio yasiyo rafiki ya Wamarekani na kuyaasisi katika mataifa mengine. Ujumbe wangu huu uwafikie wote waliosomeshwa na kugharimiwa na fedha za serikali, lakini mwisho wa siku wamekuwa ndio vibaraka wakubwa wa kutuletea vitu hatarishi katika maisha ya Watanzania na Waafrika. Mfano mbegu za GMO, kilimo cha GMO ambacho kina madhara makubwa, chanjo zisizokuwa na maana kwa Waafrika ama Watanzania na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Lakini mwisho nataka kutoa angalizo na ombi kwa serikali zetu za Afrika. Kwanza, kuchunguza scholarship zote kutoka katika mataifa ya Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na nchi zinazowazunguka. Lakini tofauti na hapo ni kujizatiti na kutengeneza miundo mbinu na elimu bora zaidi kwa bara la Afrika zitakazoweza kuwa ni msaada ama ni kimbilio la watu kutoka katika bara la Afrika. Maana tumewashuhudia wengi waliokuja wakajibandika jina la diaspora, lakini mwisho wa siku wakawa ndio vibaraka wa kutumikia mataifa makubwa na kuharibu nchi zao mama. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV. Tukutane tena wakati mwingine.